Kwanza nikwambie mtu wa Mungu kuhusu udhaifu.
Ndio. Sawa sawa.
Udhaifu kwa namna tunavyolichukulia au kwa namna tunavyolinganisha, udhaifu ni sawasawa na vazi. Vazi lako unapokuwa umelivaa litastiri aibu yako, lakini unapovua vazi lako na kutembea barabarani ukiwa uchi, hata ukiwa labda upo smart au ukiwa una akili zako timamu, watu wakikutazama watasema mtu huyu ni kichaa.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo pia unapotoa udhaifu wako au unapotoa siri zako, kwa sababu kila mtu unayemwona duniani ana udhaifu, na unapotoa zile siri zako wale udhaifu wako kuweka kwa mtu au kumpa mtu, umempa vazi lako.
Sawa kabisa.
Sasa huwezi kuona kwamba kuna siku unaweza ukavuliwa nguo. Je, huyo mtu ambaye umempa hilo vazi lako au udhaifu wako, je, ataustili au atauheshimu?
Sawa. Sawa kabisa. Mimi nadhani hapo umeweza kufafanua vizuri na umeelezea vizuri.
Ndio, ndio mtumishi wa Mungu,
Sasa labda tungepata exposure au nikuulize swali moja ambalo pia litawasaidia vijana na kuwafundisha.
ndio.
Wewe ushawahi kumpatia mtu udhaifu wako na baadaye nini kilitokea kupitia huo udhaifu ambao ulikuwa umempatia wewe mtu? Awe rafiki au awe mpenzi.
Binafsi asante sana kwa swali hili. Mimi nishawahi kumpendaga mtu, nishawahi kumpendaga mtu nikampenda sana tu, na kipindi hicho nilikuwa sijawa bado mtumishi wa Mungu.
Ndio. Sawa kabisa. Yaani maana yake hapo sasa ni ulishampatia udhaifu. Maana kumpenda mtu ni kumpatia udhaifu, si ndio maana yake?
Aha. Kuna kumpenda mtu na kuna kumpa udhaifu pia.
Kwa mtu pia unaweza ukampenda na usimpe udhaifu.
Usimpe udhaifu.
Kwa maana gani hapo mtumishi?
Mtu unampenda yani mtu unampenda hilo jambo udhaifu. Mtu unaweza kumpa udhaifu pale ambapo umeona kwamba umefikia malengo fulani ambayo mlikuwa mmetarajia, kwa sababu unapompenda mtu siku zote lazima uwe na malengo naye.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo naye sasa ndio unakuwa umempatia udhaifu.
Je, mtafika wapi? Ehe, unajua kuna muda unaweza ukaanza hata mahusiano na mtu ukapendana na mtu, ila sasa ukafikia hatua fulani hujamweka kila kitu wazi ya kwamba bwana ni moja mbili tatu, kwa sababu je, huyo mtu unatazama, je, kwanza na moyo wa kulinda hayo mambo?
Ndio. Sawa sawa.
Kuna mtu tu unaweza ukampenda tu ukaja ukamwambia kila kitu kuhusu wewe, hapo hapo akakata tamaa.